Stori kubwa iliyopo kwa ndugu yetu Ally Kamwe anakuambia kwamba namba 6 ambayo inatua pale kwa wananchi msimu huu, kama wapinzani wao Simba hawataishangilia basi hata mawe yatasimama na kushangilia. Kama wana Simba roho zenu bado zitakuwa nzito kumshangilia huyo namba 6 ambaye anatua. Za ndani kabisa zinasema huenda ni mapinduzi ya Jonas Mkude. Miaka 10 ambayo amekaa Simba, ameamua aende kuwapa raha wananchi baada ya miaka 10 ya Simba kuwa na mazongezonge mengi. Hii kwako mzee Mchacho ipoje? Kwanza Jonas Mkude kwa jinsi ambavyo ameishi Simba, lakini kuondoka kwake na hili la huenda kwamba akaenda Yanga, kwako wewe pia unalichukuliaje?
Kwa kweli lazima mimi niseme ule ukweli hasa. Yule kijana tumekaa naye kwa vizuri kwa muda miaka 13, umeona bwana. Na mafanikio yake tuliyaona. Mafanikio yake tuliyaona ni makubwa sana, wakati wa Mkude kweli kweli. Umeona? Sasa viongozi wenyewe wameamua na benchi la ufundi, umeona, kumwacha, lakini sio kwa kumwacha kwa vibaya. Wamemwacha kwa vizuri. Na hata yeye mwenyewe nimesikia juu yana alipozungumza, hakuzungumza vibaya, akazungumza vizuri. Na nafikiri vile vile kuna Simba Day itafanyika sherehe ya Simba Day. Baadhi ya wale wachezaji tulikuwa nao walimuona tutawaaga kwa vizuri. Umeona? Kwa nini tuwaage kwa vibaya wakati wao wametufanyia mazuri sisi? Umeona, hawajatufanyia mabaya. Umeona bwana? Kama hii sasa mimi kwa kweli siwezi kuingilia masuala haya kweli. Benchi la ufundi, viongozi wameamua kumwacha Mkude kumtema. Na sasa binadamu yote kimaisha anatafuta maisha. Umeona? Kama tunavyosikia kwamba mtani wamemchukua kwa muda wa mwaka mmoja, maana yeye anatafuta riziki, anatafuta maisha yake. Umeona bwana? Huwezi kujua anaweza kwenda kule akaform vizuri na vile vile. Lakini sasa sijui atakaa sehemu gani, maana nasikia kuna namba 6 inakuja, hiyo ni balaa. Umeona bwana?
Namba 6 ya wananchi unaambiwa ni balaa kweli kweli.
Unaambiwa hata kama hajasimama namba 6 huyo, ikisimama majiwe tu likisimama ninacheza. Sasa mimi umeona bwana, nataka nije nione leo hiyo namba 6. Umeona bwana? Sitaki kusikia maneno tu, umeona bwana? Maana nasikia namba 6 hiyo inamzidi mpaka Fei Toto. Umeona?
Lakini huyu anayezungumzia sana hiyo namba 6, tunaona msimu uliopita pia alisema kwamba kuna beki wamemsajili. Huyo beki alivyofika Vikitauni kule, alipouliza kwamba timu imefungwa magoli mangapi, akaambiwa na Kibwana Shomari, bwana tumefungwa magoli 4. Anasema hakulala, alilia sana Mamadou Doumbia. Lakini baadaye watu walishuhudia kiwango chake uwanjani hakikuendana kweli na yale maneno ambayo alikuwa anazungumza. Sasa mwanao kijana wako Ally Kamwe naye safari anatuambia huyo namba 6 naye anayeshuka pale Young Africa sio wa masihala. Una lipi la kumwambia ndugu yetu Ally Kamwe?
Mimi namwambia Ally Kamwe, Simba naye mwaka jana tuleta wachezaji tukawasifia sana na magazeti yakawasifia sana na mitandao nayo ikawasifia sana, media nyingi zimewasifia, na mwisho baadaye mwana wameflop. Na leo yeye Ally Kamwe anasema kitu kama hiko yao Yanga aliwakuta mambo kama haya, baadhi ya wachezaji wengine walioleta baadaye hawakuform, umeona, na wameamua kuachana nao. Sasa leo unaanza kumsifia mtu, unampa kichwa kikubwa. Umeona bwana? Alikuja kama mchezaji kama yule nani, baadaye akamwacha benchi huyo Ivory Coast, mchezaji wao yule anafunga magoli Aziz Ki.
Michael Coast, Aziz Ki.
Alikuja akamsifia sana na baadaye Aziz Ki alikuja ka flop, ikawa baadaye unamweka benchi.
Unamwacha?
Sasa leo na maana yule Aziz Ki na atawekwa benchi, utachukua nafasi ya mchezaji, sio mbaya, ni vizuri vile vile.
Kwa hiyo mchezaji mpya huenda anamuondoa Aziz Ki kwenye reli.
Kabisa, kama akisema kama huyo mchezaji maana mchezo wake hata kama siku ya kucheza linacheza jiwe. Sasa sisi mimi mchache nataka nione ile jiwe linacheza aina gani, linacheza vipi? Ile jiwe la kimazingira, kila kiuchawi chawi, sielewi.
Wanasema unamwacha Jonas Mkude unambakisha Sawadogo. Hili la Sawadogo kuendelea kuwa mchezaji wa Simba mpaka sasa hivi, kwako wewe mzee Mchacho unalichukuliaje?
Mimi kwa kweli Sawadogo kwa jinsi alivyokuja kwa dirisha dogo na jinsi tulivyokuwa tuko naye na akaweza kufunga magoli 17, viongozi wenyewe wameamua kwamba wampe muda na yeye kama mwaka mmoja. Umeona?
Kwamba anaweza kutusaidia kwamba hata ligi za nyumbani hapa kuna kombe la FA.
Kwa hiyo ni rasmi Sawadogo atabakia Simba sasa kwa msimu mwingine mmoja.
Mimi nafikiri atabakia. Mwana bwana, ikiwa viongozi wameamua kumwacha sio mbaya.
Usajili bado haujatangazwa, lakini watu huenda wanasajili kimya kimya. Kwa mapito ya timu yako ya Simba ambayo imeyapitia, unaona usajili utakaofanyika unaenda kukupa kikombe cha ligi na kukupa kikombe cha FA na pengine unafika nusu fainali au fainali ya ligi ya mabingwa msimu.
Mimi nasema usajili wa safari hii waliosema viongozi na Ahmed Ally aliposema kwamba nini wachezaji tutawaona kwenye Simba Day, tutawaona kwenye Super Cup, lakini mimi nasema ikiwa mimi Muchacho nazungumza, ikiwa tutakosa ubingwa mwakani, umeona, sasa zile thank you zisio kwa wachezaji, zitakwenda kwa viongozi. Kila kiongozi lazima mpa thank you, kila kiongozi thank you, kila kiongozi mwishoni namaliza na Muchacho mwenyewe baba lao. Na wewe Muchacho baba lao na unazungumza sana kwenye mitandao, na wewe thank you.
Na wewe mwenyewe unaweka pembeni.
Na mimi naweka pembeni, na mimi nakuwa na sasa nasema hatutakubali kwa sisi wanachama wa Simba na wapenzi. Kitu sisi tunachokitaka ni furaha bwana. Umeona bwana? Miaka 2 tumestahimili, kama wenzetu waweza kustahimili miaka 4. Mwama kila kona tukipita hayo madongo tunayopewa mpaka magerozi na tuma. Lakini mwaka huu mimi nasema ikiwa viongozi wamejigamba kwamba kutuletea wachezaji wa maana wazuri, nataka sisi tunapofikia msimu wa ligi umawa raundi ya kwanza pointi zote tuchukue.
Za kwanza.
Umeona? Tuchukue pointi, vikombe vyote vinne tuvirudishe. Na kombe la Afrika Mwenyezi Mungu akijalia tukipita katika makundi mpaka fainali, mpaka kikombe la sisi tulete kikombe ama medali na sisi tumkabidhi mama Mama Samia Suluhu, na sisi tuende Ikulu tukamkabidhi.
Mpaka fainali. Samia Suluhu.
Kama tujamkabidhi kikombe, lakini mimi hamu yangu kikombe.
Kikombe.
Umeona? Tuambie mama sasa sisi ndo Simba Sports Club, mabingwa taifa kubwa.
Na sisi
Umeona? Na sisi tumekuhakikishia sisi nchi kila kitu ndo kwanza tunaanza kuchukua sisi, alafu baadaye mtani anafuata nyuma.
Anafuata. Mchacho, Simba inaenda kuanza mashindano mbalimbali ikimkosa Aishi Manula. Aishi inaonekana mpaka mwezi wa 10 inasemekana ndo ataanza kurecover na kuanza kurudi kwenye uwanja. Simba wanalazimika kwenda kumtafuta goalkeeper mpya. Wewe kwako hii unaionaje? Lakini je, matamanio yako, kuna goalkeeper yoyote wa hapa nyumbani Tanzania mzawa ambaye unamuona pengine viongozi wa Simba wakimsajili itakuwa ni sawa au kutafutwe kipa wa kigeni?
Hapana, kipa amemtafuta, nasikia kipa wa kigeni. Sasa sijui kipa huyo atoka Brazil ama atoke sijui Ufaransa, siwezi.
Nataka mzungu.
Tunaona zamani atoka mzungu.
Tushushe goalkeeper mzungu, mshushe.
Nataka goalkeeper nasikia anakuja ni babu kubwa. Umeona bwana? Huyo kipa sasa sijajua atokea nchi gani.
Lakini Simba wanashusha goalkeeper babu kubwa.
Balaa ni balaa, unaambia anadaka kwa mkono mmoja tu. Sio mikono miwili, anadaka kwa mkono mmoja.
Kwa mkono mmoja.
Maana kipa kikaa kwenye ile goli. Hamna sema atusimfanisha roho Yanga anadaka mishale. Huyo anadaka kwa mkono mmoja tu basi.
Mkono mmoja. Goalkeeper mpya ambaye anatua Msimbazi.
Anatua Msimbazi. Huyo achomoki mishale, huyo achomoki kwa mishale, huyo anadaka kwa mkono mmoja. Ni refu nasikia ile balaa.
Linatoka Brazil.
Sijui atoka Brazil si nchi gani.
Sawa bwana Muchacho, tunasubiri ule, wanasema sasa hivi ni muda wa thank you, lakini kuna ule muda wa welcome ambao utakuja na wachezaji wataanza kukaribishwa wengine. Wachezaji wale ambao mpaka sasa hivi hawajatajwa kuachwa na Simba, lakini binafsi unaona ni wachezaji ambao pengine wakatafute changamoto sehemu nyingine, unaona ni wapi?
Mimi nasema wachezaji wote kiwango chao kilikuwa kimeshuka kimpira na viongozi wameamua kuwawacha. Mimi siwezi kusema kwamba kwa nini wamewacha, kwa sababu siwezi. Mimi leo miaka yangu umeona bwana, na kuna umri wangu lazima, na kila miaka na umri unazidi kupungua, na wachezaji vile vile. Hata Ulaya mchezaji akishajiona kwamba bwana kiwango chake kimepungua, mwenyewe taratibu anaachia ngazi. Sasa sio wachezaji wetu wa Kiafrika hawa wanang'ang'ania wewe mtu ushajiona kwamba wewe sasa Na sasa hivi mpira bwana, sikudanganye mtu, mpira sasa hivi damu changa, umeona, na watoto wadogo wanakimbiza ile mbaya, tena ukipata wingi kwa wingi, kwani Onyango yuko wapi? Wakati wale
Majirani zako Azam FC unawaona jinsi wanavyo wana
vijana wadogo dogo, Onyango yuko wapi? Onyango alikuwa akikimbiza mpaka ulimi unamtoka, na mwenyewe kaamua kurudi Gor Mahia.
Narudi Gor Mahia. Basi Muchacho Babalao, neno la mwisho kwa wanasimba ambao wapo attention sasa hivi kusubiri kipindi hiki cha usajili.
Lawama lote tutakojua wao viongozi tu. Wanachama wapenzi wametulia, tunataka tuone vifaa vilivyoshushwa kama wanavyodai nyuklia mara bwana zishuke, sisi turudishe vikombe vyote, mataji yote yote mane tuyarudishe hapa nyumbani kwanza,
Na ikiwezekana kikombe cha CAF.
kuanzia kombe kwa ngao ya hisani, umeona bwana, Mapinduzi Cup, ligi, FA na huko katika Afrika tufanye vizuri, sio kila mwaka tunaishia robo finali, robo finali tu. Muchacho baba lao, Simba baba lao.